Naamini mnayafahamu, lakini naomba niseme kwamba huo ndio mzizi wa fitna. Anapotaka kuja mtu leo akawaambia kwamba haturudi kule kule, nilikuwa nawaambia wenzangu siku moja kwamba jamani, sisi tulitoka kwani empire, kwa nini tuendelee kung'ang'ania kwa manispaa? Hatuoni vibaya ulotoka empire mpaka manispaa? Maana Zanzibar kwa position ya sasa ni political subdivision ya Tanganyika. Nasoma sheria zote, soma ya Benki Kuu, soma ya wapi, haitambui Zanzibar kama ni entity ambayo wao wanachotambua Zanzibar ni political subdivision. Sasa unaposema hivi ndio kweli hatuwezi kuendesha mambo yetu mpaka sisi tukamkabidhi mtu mwingine atuendeshe. Maana unaposema kwamba mambo ya muungano yabaki katika moja katika serikali ambayo tumeungana, ndio tunachosema. Mimi sina tatizo, huwa nawaambia kwamba tukisema kwamba okay, labda aliyopo leo tunamwamini, kesho wakiingia wale wanaomuendesha spika wao wenyewe kule bungeni, akawataabani ule mama mpaka mtu atolewe kwa polisi, atolewe kwa nini, yule kesho ndo anakuja kuwa ndio kiongozi wa hiyo serikali ya muungano. Na huwezi kuwazuia Watanganyika wasiwachague wale kuongoza muungano unless mtu aje awaambie kwamba tunao uwezo wa kuwazuia Watanganyika wasimchague mtu mwingine zaidi aliyepo. Mtakuja kufanya nini? Mimi nasema anaendesha serikali ya muungano, kama sisi tunamchukia Zanzibar, hatumpendi, si tatizo. Lakini kama yeye anatuchukia ndio litakuwa tatizo kubwa. Na mtu ambaye katangaza hadharani anakuchukia, hakutambui. Maana mtu matusi makubwa, wewe mwanamume akakuta vingine, si utapigana? Ndio hayo wenzetu waliofanya na wapo, na hawezi kusema kwamba hawana uwezo kesho wa kushika serikali. Hiyo tunataka kuiamini, kuikabidhi serikali ya muungano. Tuwe wa kweli, tusitake kuchukua nyumba yetu kwa iweka rahani dukani kwa kupata kilo ya mchele. Jambo jingine la msingi ni usawa katika masuala ya msingi ya muungano. Najua muda si mnakaribia kumaliza. Haya ni mambo lazima muangalie vizuri ndani ya rasimu. La kwanza ni usimamizi wa hayo mambo ya muungano. Usimamizi tunajua unasimamiwa kwanza, msimamizi mkubwa wa muungano, wa mambo ya muungano ni rais wa muungano. Lazima tuwe na utaratibu ambao tutakuwa na fursa sawa, haki sawa, sauti sawa ya kusema huyu tunamtaka, huyu hatumtaki. Ndio kasoro kubwa iliyopo sasa hivi. Rais wa muungano anayegombea urais wa muungano hana haja hata kuja kupiga kampeni huku. Kura 500,000 za nini yeye? Kwa hivyo sisi amekuwa akichaguliwa rais wa muungano, tukimtaka tusimtake, lakini huwa anakuja kusimamia mambo yetu pamoja. Kama wewe mmoja katika washirika wa muungano huna sauti katika kumchagua huyu, kusema huyu sawa, huyu si sawa, huo si muungano, utafutie jina jingine uite. That's dominionship. Kasoro kidogo ya ukoloni. Hiyo ni kasoro kubwa katika katiba iliyopo sasa hivi, na lazima katika katiba inayokuja hilo liondoke. Uundwaji wa baraza la mawaziri, yani ile taasisi, kile chombo kinachosimamia yale mambo ya muungano, lazima Zanzibar iwe na equal na equitable voice katika kuichagua. Kama haipo hiyo, msijidanganye, huo si muungano, huo ni dominionship, ni ukoloni kasorobo.
Jingine ni katika kutunga sera za muungano. Sisi ni washirika, lazima tuwe na sauti katika kuamua sera za kimuungano. Hawezi mmoja katika washirika akatuamulia. Kwa hivyo hilo lazima tuliangalie, mfumo wa bunge na mfumo wa baraza la mawaziri na vyombo vya kutunga sera. Lakini jingine la tatu ni katika kutunga sheria. Kwa mujibu wa katiba sasa hivi, ukisoma ibara 98 mambo yote ya muungano yanatungiwa sheria na upande mmoja, kwa sababu kutunga sheria kwa mambo yaliyoko katika jadwali la kwanza yote ni kwa simple majority. Yale ndio mambo ya muungano. Haya mambo ya ajabu kweli kweli. Mheshimiwa Hamza huwa anaeleza vizuri, anasema jamani, kama tungekuwa tunayajua yaliyomo kwenye katiba sasa hivi tungezimia, tungesema Mungu kwa kweli katupenda kwamba tuko hai mpaka leo. Kwa sababu bunge limepewa mandate ya kuyatungia sheria yale kwa simple majority, na always wenzetu wamekuwa wengi kuliko sisi. Huu utaratibu wa ajabu kweli kweli. Kwa hivyo mnapoipitia rasimu hii lazima hilo mliangalie. Hapo ndio mtakapomalizika. Namna ya kuyaongeza na kuyapunguza mambo ya muungano lazima myazingatie vile vile. Lakini jambo jingine muhimu ni matumizi ya rasilimali za muungano, kwamba uwekezaji wa rasilimali, kwa mfano makao makuu, kwamba okay, kila mtu ana ya kwake, lakini kuna mambo ambayo tumekubaliana ni ya muungano, basi sote tufaidike na zile rasilimali za muungano. Tutizame Jumuiya ya Afrika Mashariki, makao makuu hayako yako Arusha, lakini taasisi za jumuiya ziko katika nchi mbalimbali, kwa sababu ule ndio uwekezaji. Ukiweka makao makuu watu watapata fursa ya ajira. Kwa mfano, naambiwa makao makuu ya Baraza la Kiswahili itakuwa Zanzibar kwenye jumuiya, lakini kwenye muungano wetu sie wenye kitu gani kilichokuwa makao makuu yapo Zanzibar? Uvuvi wa bahari kuu tuliokuwa hata hatuioni ndio ipo Zanzibar, tena kwa vita, kwa ugomvi na watu kununa. Sasa jamani, haya si zetu pamoja hivi tuwaeke nyie ndio mpate ajira? Nyie mkenda nje ugomvi, mnagombana na watu wote, haiwezekani. Lazima hizi taasisi zetu pamoja, makao makuu yawe sehemu mbalimbali. Sasa hilo ni jambo lazima kasoro hiyo iondoke katika katiba ya sasa, vinginevyo utakuwa hakuna ile faida ya muungano kwa upande wa Zanzibar. Lakini jambo jingine muhimu ambalo ni muhimu kulizingatia, na hili naomba niwaambie ni muhimu sana, hili la rasilimali, kwa sababu tunajiona leo Zanzibar sasa hivi tuko kwenye mchakato wa hili suala la mafuta. Tumejikuta sisi tunalizungumza sasa hivi, wenzetu wana wataalamu mpaka wa akiba wale wa masuala ya mafuta, maana ile timu yao imekamilika na wana wengine wa akiba hata kama wakitaka kuunda timu nyingine wana. Sisi Zanzibar kuokoteza, hata ingekuwa timu ya netball haijatimia. Lakini hawa wametumia rasilimali za muungano kuwasomesha watu wao, kwa sababu TPDC iko kule, watu wanaoajiriwa wakule, wanaochukuana wenyewe wakule, wanaosomeshana wakule. Hizi rasilimali za muungano. Na katika hilo pia jambo muhimu la kuzingatia ni suala la fursa za kiuchumi. Hapa tumeumia sana Zanzibar. Lazima tuhakikishe kwamba fursa zote za kiuchumi hasa za kinchi Basi kila upande unakuwa na fursa sawa. Kwa mfano, kodi ya mapato na ambayo ya muungano, lakini ya muungano ile ni kwa sababu inachukuliwa wanachukua wenzetu, wanaweka wenyewe wanavyotaka. Ndio maana sisi tunatumia simu hapa, kila mtu, wengine wana mbili mbili tatu, lakini tunachopata kwenye simu ni VAT. Ile kodi ya mapato ya simu ukiachia Zantel, na hiyo Zantel inatoa msukosuko kila siku. Sasa hivi tuna kesi mahakamani, wanashtakiwa Zantel kwa nini hawalipi kodi bara. Yaani unajua ukisha ile dhulma ikisha nini mpaka hata akili kidogo zinakuwa. Maana kuna Vodacom wanalipa bara na wanafanya biashara mpaka huko. Kuna Tigo, kuna Airtel, kuna TTCL, Voda. Hawa wote income tax wanalipa kule, pamoja na kwamba wanafanya biashara hapa. Lakini hii Zantel inayolipa kodi hapa, tuna kesi mahakamani ndugu zangu. Huo ndo usawa, huo ndo muungano tulionao. Tulikuwa tunasema kwenye kodi ya mapato kwamba jamani, wale wafanyakazi wanaofanya kazi Zanzibar wa muungano, kodi ya mapato wanaolipa inatakiwa ije Zanzibar pay. Tumechukua mazungumzo yao zaidi ya, mimi nakumbuka tumeanza tokea 96, tumekwenda na mheshimiwa Waziri Amina na Kigoma Malima ofisini kwake kuzungumza hili mpaka limekuja kukubaliwa 2011. Na hiyo 2011 kwa ugomvi, maana ule mwaka wa kwanza pamoja ishakubaliwa kule, wamesema lakini tukiwapa nyie sisi tutapata nini? Hatutupi hizi pesa zetu. Mpaka leo kuna bilioni 18 Zanzibar inadai ya PAYE ambayo tushakubaliana. Lakini kichekesho wenzetu tukaenda kwenye mkutano wanasema mlipe za TANESCO. Tunaambia sawa, si hatuna tatizo, lakini kwanza chukueni zile bilioni 18 zetu tunaoidai serikali ya muungano, mjilipe. Wanasema ile deni tofauti. Huo ndo muungano tulionao. Halafu nasema kasoro ndogo ndogo, kasoro ndogo ndogo kwenye bilioni 18 za nchi maskini, unajua hazijalipwa, upo na wewe unasema sisi kitu kimoja, hukemee kasoro ndogo hiyo. Ni kwa sababu tumempa nguvu mmoja, atafanya anavyotaka. Kwa hivyo lazima katiba mpya iondoe jambo kama hili. Lakini jambo la mwisho kabla sijamaliza, yapo mengi, nadhani tunaweza tukafika mpaka kesho. Sasa yakawa yale yale, badala ya kufungua nikawa nimekuja kuhutubia, lakini kwa sababu mmenipa saa nzima, ni kwamba katika muungano huu tuna madai mbalimbali. Hili lazima tusilisahau. Katiba mpya imenyamaza kimya, sheria mabadiliko ya katiba imenyamaza kimya. Ukisema wakati mwingine ambayo hayo yatatafutiwa utaratibu, hayawezi kuingia kwenye katiba wala mchakato wa katiba, haiwezekani. Katika muungano kuna kwanza kuna rasilimali. Kama tutakapokwenda kwenye muungano, bila shaka kuna mambo yatatoka si ya muungano, yalikuwa ya muungano. Lazima tuwe na utaratibu wa kugawana zile rasilimali za muungano, na pia kwa kuzingatia wenzetu kwa kiasi gani walifaidika kwa muda wote. Lakini tuna tume ya pamoja ya fedha, mfano hii ilikuwemo kwenye katiba toka mwaka 84.
Lakini kuundwa kwake ikachukua muda mpaka sheria ikatungwa mwaka 96. Ikateuliwa yenyewe mwaka 2003. Ikatoa ripoti yake kusema jamani, tugawane hivi mapato na matumizi mwaka 2006 August. Zanzibar immediate ikakaa ikayapitia ikasema tunawasubiri wenzetu. Leo tuko mwaka 2013, wenzetu bado kimya. Maana yake nini? Ni kwamba katika muungano kuna matumizi ya muungano, kuna mapato ya muungano. Lakini ni ukweli ulio wazi kwamba mapato ya muungano ni makubwa kuliko matumizi. Halafu wenzetu hilo hilo wanalitumia, wanasema Zanzibar haichangii kwenye muungano. Si kweli, ni uongo. Kwa sababu kilichotakiwa kuja kuamua kama Zanzibar ichangie kiasi gani ni tume ya pamoja ya fedha. Kilichotakiwa kuamua ni akaunti ya pamoja ya fedha ianzishwe, mapato ya muungano yaingizwe humo, matumizi ya muungano yatoke humo. Watu wenzetu si wajinga kwamba hakuanzisha tu akaunti ya pamoja ya fedha, wala huo mgawanyo haujatajwa mpaka leo. Unajiuliza kuna nini? Sasa haya ni madai ya muda mrefu. Lazima, hatuwezi ukasema sasa tumeanza nini utaratibu mpya, haya basi, haiwezekani. Haya ni lazima tuyajadili kwa kina na tuone ni namna gani yatashughulikiwa. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, ningependa niseme tena kwa muda hata wa saa nzima, lakini ninajua kwamba si vizuri, si sahihi na kutumia vibaya hii heshima ambayo mmenipa. Nimalizie tu kwa kuambia jambo moja kwamba fursa hii iliyotokea, tafadhalini nyinyi, kama nilivyowaambia mwanzo, vijana weledi ndio muwe Kalpita, ndio muwe Gerald Porter, tusiipoteze. Na tusiipoteze vipi? Tutaipoteza kama tutaendelea kuwa na mgawanyiko tulionao sasa hivi. Mgawanyiko huu hautusaidii. Hata ukiwa na hoja nzuri vipi. Hoja nzuri ni ile ambayo mnakubaliana na wenzako. Lazima muwe na mshikamano, mkubaliane. Wewe ulitoa hoja hii ni nzuri, inawezekana ni nzuri, lakini kwa mchakato huu unavyokwenda, kwa hapa tulipofika, haiwezekani. What we can practically achieve ni hichi, lazima tutanabahi hivyo. Lakini hii tulie kwanza kwamba jamani, ni fursa ambayo we can't afford to lose. Tutakuja kujuta maisha yetu, tutakuja kusikitika maisha yetu, tutakuja kuumia maisha yetu. Mimi naamini mgawanyiko huu ni wa kupandikizwa, na ndio maana nikatangulia kuwaambia mwanzo kwamba vyama ni duka, siasa ni duka. Mimi naomba hawa wenye nyumba wakubaliane kulinda nyumba yao. Kama wanasema mimi nataka mchele, mimi nataka wali leo, mimi nataka ndizi, hebu kubalianeni. Kwani si tumeunda GNU hapa? Tumeunda GNU, tuchukulie hii, maana kama tunatofautiana nayo basi turudi kwa Mungu. Hebu tutafakari, tuseme kwamba jamaa, tutaiacha tupotee, tuumie kwa sababu tunatofautiana nini cha kupika? Tutakaa na njaa kwa sababu hiyo? Sasa basi bora tukae na njaa leo. Mie kama sikupata wali Tumeunda GNU. Hilo lilikuwa gumu zaidi kuliko hili la sasa hivi. Maana hili la sasa hivi kimsingi watu hawatofautiani, wametofautishwa mpaka tumekuwa mfano mbaya. Ule aliosema Mungu kwamba basuhum bainahum shadid tahasabuhum jamia wa kulubuhum shatta. Wenyewe ndo Mungu anavyotuambia, na ni mfano mbaya. Maana asema kaumu ya namna hiyo ni waliokuwa hawana akili, kwamba wana vita wenyewe ndani kwa ndani, basuhum bainahum shadid tahasabuhum jamia wa kulubuhum. Huo ni mfano mbaya. Wenyewe wana vita vya ndani kwa ndani, lakini ukiona hivi kitu kimoja, lakini kumbe nyoyoni mwao kila mtu na lake. Mungu katukumbusha kwamba hiyo akasema mwisho akawaambia kwamba mtafakari, fa'tabiru ya ulil absar, mtafakari, kwa sababu inatolewa hoja kwamba tukiwa na serikali tatu muungano utavunjika. Mimi nasema muungano utavunjika kwa serikali mbili, sio serikali tatu. Waswisi wana serikali 26 na lugha rasmi 4. Mbona haujavunjika? The most stable confederation. Wamarekani wana serikali ngapi? 50 na shei. Mbona is the strongest nation in the world? Itavunjika kwa sababu ya nia zetu, kwamba kama mbona Somalia haina serikali? Walikuwa na serikali tatu. Rwanda wameuana, walikuwa na serikali tatu. Burundi, DRC Congo walikuwa na serikali ngapi? Tatu. Kama hatutaki kuwa wa kweli tukakubali tuna hapo ndo utapovunjika muungano. Maana kwa serikali mbili, kesho akitokea kule anayesema mimi Zanzibar siitambui ni wilaya, mtakubali? Na mimi nawaambia muungano utavunjika violently chini ya serikali mbili, kwa sababu wako watu kule wanaichukia Zanzibar, wanaiona si kitu, wala hawatambui Zanzibar kwamba ni, na hamtokubali. Utavunjika violently kwa sababu si ni kidogo, hatuwawezi wenzetu. Muungano wa serikali tatu ukitaka kuvunjika kwa sababu tutakuwa hatuutaki, lakini utavunjika kwa amani, wala si kioja. Kama hatutaki, kwani iwe lazima? Lazima tujenge misingi ndani ya katiba hii mpya ambayo italinda muungano, lakini ilinde muungano kwa makubaliano, kwa kuheshimiana na kuhakikisha kwamba tunaungana, tunashirikiana katika njia, kila mtu ambaye ana fursa sawa. Tunasema gharama. Gharama sasa hivi serikali mbili ndio gharama, ndugu zangu. Kila siku, hakuna siku inayopita ofisa wa Zanzibar haendi bara kudai kitu. Kwa hivyo ni gharama kwetu sisi Zanzibar, wasiwadanganye watu. Kila siku ulizeni, piteni maofisi na mfanye hesabu. Waheshimiwa wawakilishi hapa wakirudi kule ndio wakafanya hesabu. Fedha zinazotumika za Zanzibar kwa ajili ya kwenda bara kwenda kudai kila siku Sijui sijapata msaada FAO, sijui sijapata nini, mbona hichi hatukushirikishwa, kamati gani, njoni tulijadili. Ni gharama ndugu zangu kubwa. Wenzetu hawana gharama. Lakini hao hao wenzetu, mimi nilimsikia Bwana Mustafa Mkulo akisema kwamba bora serikali tatu, maana serikali ya muungano Tanganyika ndio ilikuwa ikibeba mzigo. Mimi nasema huo si kweli, na kaamua kudanganya watu. Kama ingekuwa yeye alikuwa waziri wa fedha, ingeunda GFA akaona kama kweli ni wao au sisi ndio tunaobeba gharama za muungano. Kwa hivyo naambia serikali mbili ni ghali kwetu sisi Zanzibar, kwa wenzetu si ghali, na ndio maana hawashughuliki. Wengine wanasema marais watakuwa wengi. Sasa hivi wako wawili, wamepigana lini? Hakuna nchi yenye rais wawili wanavyosema. Lakini leo tunao, wampigana lini? Wampigana wenyewe bungeni, lakini sio marais. Lakini kushakuwa na usawa, mkishakujua huyu kazi yake nini, huyu kazi yake nini, kuna tatizo liko wapi? Mwingine anasema manake serikali ya muungano. Si kweli. Serikali ni kuwa na dola, kuwa na katiba, kuwa na sheria, kuwa na vyombo vya dola, kuwa na nguvu za kisheria. Hivi hakimu ana uwezo pale wa kwenda kusema mtu wewe nenda jela, kama ingekuwa ni mtu wa kawaida? Maana rais mwenyewe hana uwezo. Hakimu mdogo, kijana mdogo, lakini ana uwezo kwa sababu sheria ndio ilivyompa. Kwa hivyo nguvu haitokani mtamchagua nani, ni namna hii rasimu, hii katiba mpya mtakavyoiweka hiyo serikali ya muungano ilindwe vipi, iweje. Si kweli, si hoja kwamba haitokuwa na nguvu, itakuwa dhaifu, itavunjika. Kwa wenzetu wanayo hayo. Nani anayemjua rais wa Uswisi hapa? Aniambie mtu mmoja tu, $100 nitampa hapa. Nani rais wa Uswisi? Ukiuliza rais wa Marekani nyote mtamjua. Kwa sababu kwa wao ile serikali ya muungano ni kufacilitate hizi serikali cantons, ndio kazi yake, sio kazi yake kuja kutawala watu. Sasa madaraka hayo anataka ya nini? Naye kazi yake kufacilitate. Au ndio wale waliosema Mheshimiwa Sita kwamba ni uchu tu wa madaraka? Kwa sababu rais unataka uwe na nguvu za vipi? Mimi nasema rais wa Uswisi nani? Wala hajulikani wala, lakini kwa sababu kazi yake kubwa ni kufacilitate hawa wenyewe namna gani wataendesha nini zao. Lakini kwa hivyo mimi nasema hebu hatuna hoja za msingi za kusema lazima tuwe na serikali mbili. Hizi tunapandikizwa, tunalishwa, lakini hazina faida kwa Zanzibar, hazina faida kwa mustakabali wao. Wanaosema lazima tuwe na serikali ya mkataba. Sasa mkataba ni pande mbili. Huyo Tanganyika yuko wapi? Utajadili na Ruhani? Tufanye tuwe na hizi serikali tatu, awepo Tanganyika. Awepo Tanganyika ili tujadiliane naye mengine hayo. Na mimi naomba hawa wanaodai serikali ya mkataba niwakumbushe hadithi ya Ireland, nimalizie hilo. Wa Irish na wao walikuwa wamegawanyika kama hivi mwaka 1922. Wengine wanasema lazima dola kamili, lazima tuwe na republic. Wengine moderate wakasema sawa, tunataka, lakini practicable tunachoweza kukipata sasa hivi ni kukubaliwa kwamba tukawa na state yetu separate. Waingereza wakakaa kule na sisi tukakaa kule, tukawa tunaheshimiana.
Yaani kama vile tuna wakopi wa Irish sasa hivi, mfano wake. Kuna bwana mmoja Arthur Griffith, yeye akatumwa kuongoza watu kwenda kujadiliana na Uingereza. Uingereza akasema hatuwezi kuwapa full republic, lakini tutaingia kwenye treaty ambayo itawawezesha kuwa na serikali yenu kamili ambayo hatoingilia, mtachagua wenyewe, mtaendesha wenyewe. Aliporudi watu wakali kweli kweli, sisi bwana, kama hujaja na republic na dola kamili hapa hatukutaki. Ukawa ugomvi, kupigana, wakauana, kwa sababu akajenga hoja. Naomba wanaodai mkataba wasome ile speech ya Arthur Griffith ya tarehe 7 Januari mwaka 1922. Kaeleza kama haya tulionayo sasa hivi Zanzibar, na akawashawishi wenzake. Uzuri wenzake wakashawishika, wakakubali na wakamchagua rais yeye kuanza kuongoza chini ya hiyo mfumo ambao si wa Republican. Lakini maskini akatimiza alilokujia mwaka ule ule 1922 akafariki. Na mimi nawaomba jamani, pande hizi mbili watafute pahala, wakutane, wakubaliane, tuitetee rasimu mfumo wa serikali tatu lakini kwa kurekebisha, kwa kuhakikisha maombo ambayo yatakuwa na usawa, yatajenga msingi. Mimi ndio ninavyoliona na ndio jambo ambalo practically tunaweza tukalifikia Zanzibar kwa sasa hivi. Nawaomba sana na nyinyi vijana mulitafakari hilo, lakini mimi ndio rai yangu kusema kweli, na naomba kuwakumbusha tena yale aliyotukumbusha Mungu kwamba fa'tabiru ya ulil absar. Ndugu mwenyekiti na ndugu washiriki, nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni, na naomba kutangaza rasmi kwamba baraza hili la katiba la muungano wa vyuo wa taasisi za vyuo vikuu nimelifungua rasmi. Asanteni.